Ati hatutumikii nini? Eh? Tungetumikia government ya Kenya, tungeenda kutafuta ofisi za Kenya. Haleluya. Tungeenda kutafuta ofisi ya kuwa mbunge, ofisi ya kuwa, haleluya, ya kuwa gavana, ya kuwa seneta, lakini kuna wale walioapointiwa katika hizo ofisi wanamtumikia Mungu katika hizo, wanamtumikia serikali katika hizo ofisi na bado wanatumikia Mungu. Haleluya, because the God is the owner of the government. Haleluya, kila kitu chini ya jua ni chake, na kila mtu na kila everything, haleluya, belongs to God. Hallelujah. Even the who built the house, because we are like a builder. Hallelujah. Who built the house? Saizi Pastor Moses, ukitana kwako mwandike mafundi wajenge nyumba na wajenge nyumba ambayo tunaweza ita nyumba kirorerwa. Haleluya. Yaani kila mtu anatamani ile nyumba na anaiona. Haleluya. Anasema naweza taka nyumba kama ile. Hata mafundi waliofanya kazi yake vizuri, tambua ndio huyo fundi alifanya kazi nzuri, lakini mwenye nyumba ndiye atakayepata sifa hii. Ndakwira Pastor Moses akite nyumba thaka. Haleluya. Na yeye hata hakuinua mkono kujenga, hata hana hekima ya kujenga. Ile kitu alifanya, mnajenga katika mahali pangu, na hizi ndizo pesa za kujenga. Haleluya. Nimewalipa, fanyeni kazi. Haleluya. Wanapofanya kazi wanaondokea. Haleluya. Mwenyewe anabaki na kazi iliyofanywa, na watu wanapopita wanasema nyumba ya fulani, hawatasema ni ya mwenye kujenga, watasema ni ya mwenye. Haleluya. Umesikia nyumba fulani hata ikiwa imejengwa vizuri, wakisema ni ya mwenye kujenga, watasema huyu fundi alifanya kazi mzuri, lakini wengi ni wale watakuwa wanapita wakisema "Hii, oh, huyu mundu ni akite nyumba njega, ni akite nyumba thaka." Lakini huyo mtu ni nani? Mwenye huko. Haleluya. Lakini hata pengine kwa kuwekelea mawe hakuhusika. Kwa nini nikwambie haya? Because we are here to serve and we are not here to receive glory. There is the one who receive glory, na yeye ndiye atakayetutukuzisha. Haleluya. Hey, unajua fundi akija anifanyie kazi mzuri ili nimtukuzishe, nitaanza kutangaza kazi yake na sifa zake kwa wengine, nao wanamuita wanasema, ah, huyu fundi ni mzuri, hata si ni yeye kwa fulani aliyefanya hivi. Haleluya, si ni yeye aliyejenga kwa Pastor Moses. Hey, hebu ona ile kazi alifanya. Kwa nini tusimpatie kazi? Kwa nini asikae vyeo vya juu hapa duniani? Kwa nini asitembee na magari mazuri? Haleluya! Lakini kuna mwenye alifanyia kazi. Haleluya! It is the will of God to praise him. Hallelujah. Not our will. It is the will of God. For us is to work like Daniel. Daniel anajua ndio kumegawanywa mikoa 120. Haleluya. Na hii mikoa kumetafutwa wakubwa watatu. Haleluya. Mmoja wao akiwa Danieli na wengine. Haleluya. Lakini Danieli aliposema tumechaguliwa tukiwa watatu, mikoa ni 120, tusimamie hawa wameinuliwa katika mikoa, lakini nitafanya sehemu yangu. Nimeitwa na mfalme, niangalie asipate hasara katika hii mikoa. Hii ni biashara.
Hallelujah. We are in the business of kingdom of heaven. Hallelujah. We have no other business. Our business is to take care that our God will not suffer loss. Hallelujah. Mungu wetu hataenda hasara. Sasa Danieli hakutaka kujua wenzake wanafanyaje. Yeye alitaka kujua sehemu yangu mimi nafanya aje. Haleluya. Nitakapomaliza kazi hii ya Mungu wangu, nitapata utukufu ama nitaambiwa nilifanya kazi mbaya? Haleluya. Do you know, hata unapoita mtu kwako akujengee na hata akuwe na wenzake wanaojenga na hata waongee na waplan na wafanye nini, hautampa ya kuwa, yani utasema alifanya kazi mzuri kulingana na vile ambavyo alikuwa anaelekezana na wenzake ama walikuwa wanaongea. Haleluya. Utasema alifanya kazi mzuri kulingana na ile kazi amefanya, whether ameelekezwa na wenzake, whether hajaelekezwa, whether you know, not everybody is there to help you to do good work. Haleluya. Wengine ni wa kukupotezea muda, wengine ni wa kukuharibia kazi ili usipate opportunity ingine, wengine wako pale wahakikisha wamekunyang'anya ile kazi wao wenyewe wameipokea. Haleluya. Lakini atukuzwe Baba, maana anapo appoint mtu ameappoint. Haleluya. Unless yeye mwenyewe atake kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hebu angalia Danieli, tunaambiwa namna gani? Danieli alifanya kazi mzuri kuliko wengine hadi mfalme akakusudia. The king planned. Haleluya. Sasa pale kunapoingia kwa the king planned, huyu ni nani? Ainuliwe kwetu zaidi yache. Haleluya. Ah, hatuwezi kubali. Huyu ni nani? Aende juu, akuwe na mamlaka zaidi juu yetu aje. Hatuwezi kubali. Haleluya. But wakasahau, they refused to work. Walikataa kufanya kazi vile inavyostahili. Haleluya. Are you doing work the way that it is needed? Hallelujah. Point one that we are looking. Huh? Huyu mtu ambaye amewekwa lazima akuwe na wisdom. Hallelujah. Hallelujah. Hekima. Na tunasema mwanzo wa hekima ni nini? Hallelujah. Nini mwanzo wa hekima? The beginning of the wisdom? Huh? Is God is the fear of God. Hallelujah. Kumwogopa Mungu. So Danieli alijua ni nani aliyemuita na alijua kile anaweza fanya, na kwa hivyo alijua kile atatekeleza. Haleluya. Akawa na hekima, akajua huyu huzusha na huyu huinua. Haleluya. Akajua huyu anaweza ua na huyu anaweza kubakisha hai, maana ndio ilikuwa sheria ya mfalme. Yote wangetaka kuua wangeua, yote wangetaka kubakisha uhai wangebakisha. Haleluya. Yeyote mfalme angekusudia kuinua angeinua, yeyote angekusudia kuzusha angeshusha, na kile mfalme angeweka sahihi kingekuwa hivyo. Haleluya. Na hata tunaona pale mbele wanatafutia Danieli kisingizio, wanamwambia mfalme, weka sahihi 30 days, watu hawataabudu kitu kingine ila wewe. Haleluya. Hawataabudu Mungu, hawataabudu nani, watakuabudu wewe for 30 days. Yaani mambo inabadilishwa kwa sababu ya siku 30 wakamate mtu waue. Haleluya.
It is better you have wisdom and knowledge for what you are doing. Hallelujah. Danieli akawa na hekima. Hallelujah. Na akajua nitatumika hata kama hapa niko utumwa, hata kama hapa si uko kwetu na nimeinuliwa juu, I must serve this government. Hallelujah. I must serve this kingdom. Hallelujah. Najua wengine wenyu mlichukuliwa na Mungu njia ambayo hamkupenda, juu mlipita mateso, mlipita mambo magumu. Hallelujah. Danieli alichukuliwa kwa njia ya umateka. Hallelujah. Lakini alitumika katika ule ufalme. Hallelujah. Na hata sisi hatufai kuangalia njia ya kuondokea ufalme, but tunafaa kuangalia njia ya kutumika katika ufalme. Si Mungu wetu atusaidie, si Mungu wetu atuwezeshe. Haleluya. Hebu muangalie Danieli. Sasa Danieli akajiuliza, why am I there? Haleluya. Kwa nini niwe hapo? Si mfalme, taifa lake lilikuwa na watu wengi, millions of people, but mimi Danieli nikachaguliwa. Haleluya. Nataka ujiulize siku ya leo, why are you there? And the city have so many people. The county has so many people. Wamesoma kama ni kuvaa ama ile inaitwa kudunga, wanadunga vizuri. Haleluya. Wana usemi. Haleluya. But you are there. You are appointed. Hallelujah. Why are you there? Why? Kwa nini mwepo? Haleluya. Hilo swali waweza kujijibu kwa hekima. Hallelujah. Only wisdom can help you. I'm not there to stay. I'm there to work. I'm not there to relax and to enjoy the goodness of that place, but I'm there to work. I'm not there to sleep in the office. Hallelujah. But I'm there to work. The king is waiting my report and I must present the report. Hallelujah. Mfalme anangoja umehubiria watu wangapi na anangoja hiyo ripoti. Mfalme anangoja umesaidia watu wangapi na anangoja hiyo ripoti. Mfalme anangoja umeombea watu wangapi, ni watu wangapi wamelijua neno, ni nini umefanya kwa ufalme siku kabla haijaisha. The king is waiting. Hallelujah. And because the king is waiting, I don't have time to waste. Hallelujah. I don't have the time to waste. I must be accountability. I must be hardworking man, hardworking woman of God. Hallelujah. Sio kila wakati kwa mabiashara zangu ndizo na focus nazo kila wakati. My mind is my business, is my business, is my. Hallelujah. May God give you knowledge. May God give you wisdom. Hallelujah. Yes. You sometime huwezi kutoka na kwenda kuhubiria watu huko nje, but kuna nchi ya social media you can take a video kwa simu yako, unaweza kuandika message and you preach to the people the name of Jesus and the good news. Hallelujah. Na umwambie Bwana, hii ndio nimefanya, nimekutangaza bila ipo. Hallelujah. You know, if you don't know the heavy, take the name of Jesus. Hallelujah. Kuwa mtu wa kuandikia watu wengine, unawaandikia ka ujumbe kazuri, unamalizia in the name of Jesus, wana assume ile yenye utaandika bila in the name of Jesus, kesho yake unakuta imepata likes 100, comment.
But yenye umeandika in the name of Jesus iko zero ama iko na moja ama tatu, sababu watu halitaki ji na wamefungwa macho. But you are there to declare the name. Hallelujah. Yaani unasimama kwa watu unangoja wataje jina la Yesu, ndio unaanza kusema mimi unaanza kuficha ficha. Hallelujah. No, you must not be ashamed. Hallelujah. Wisdom. Number A, ama A, why are you there? Hallelujah. Na hiyo mimi naweza kukujibu kwangu, haukuletwa duniani ukae tu kukaa. Hallelujah. You are there to work. Hallelujah. B, what are you supposed to do? Hallelujah. Ni nini unachohitajika kufanya? Kile ambacho uliitwa kufanya. Hallelujah. Kile ambacho, na hicho ndicho mtu huchunguza. Hallelujah. Ambaye ameitwa kuwa wakili huchunguza mambo ya sheria. Hallelujah. Huchunguza mambo. Mama Gift, wakili huchunguza vile viazi zinauzwa na huku soko. Eh? Anachunguza mambo ya sheria. Na ni sheria gani inasema viazi zinafaa kufanywa hivi ama zinauzwa kwa bei gani? Hallelujah. Pastor na Wakristo wanafaa kuchunguza mambo ya kibingu, na ulimwengu wachunguze. Sasa shida hapa inakuanga ni ati walimwengu ni wengi. Haleluya. Wale wanachunguza ulimwengu ni wengi, na mwanadamu huwa tayari kufuata mahali kuna wingi. Haleluya. Huwa tayari kufuata mahali kuna wingi, ambayo ndiyo hatari. Maana hata Biblia imetuweka wazi, njia inayoenda jehanamu ni pana na wengi ndio wanaiendea hiyo njia. Njia inayoenda katika uzima wa milele ni nyembamba na wachache ndio wanaoipita katika ile njia. Wakati watu ni wachache, mtu mmoja anaweza kupita, apite akiwa peke yake, peke yake, peke yake, aende bila kuona mwingine. Lakini mahali kuna watu wengi na kuna uwezo wa kubeba watu wengi, watu wako hapo. Hapo ndipo mwanadamu hujisikia ako hata na ile raha ya kuongea. Hii mambo anaona yote yako sawa. Haleluya. Anachukua opinion za wengi, lakini kumbuka wako katika ulimwengu na wanaiendea njia yao. Haleluya. Kwa hivyo mambo wakizungumza ya njia yao, utaangalia na hawa vile wanasema ni kweli. Ikiwa hao wote wanasema hivyo, nakubaliana. Haleluya. Kama vile Saul alikubaliana na watu wa Israeli akakosa kusikia vile Mungu alikuwa amemwambia. Watu wa Israeli hawakuwa na shida na Mungu. Saulo ndiye alikuwa na shida na Mungu, maana ufalme ulienda kwa Daudi. Haleluya. Ati watu wa Israeli hawakuwa na shida na Mungu, Saulo ndiye. Lakini nani walikuwa wamemwambia Saulo? Watu. Haleluya. Sasa hebu jijibu hapo. There are so many people will discourage you. There are so many people will show you that like they have the beautiful way that you can walk. They have the beautiful church that you can go. Hallelujah. They have beautiful and good praise and worship. Hallelujah. But look the name. Hallelujah. Where are you appointed? Hallelujah. In the church. Hallelujah. Mahali uliopointiwa, fanya kazi hapo tena kwa bidii.
Maana ukienda kule kuna wingi hata utazuiliwa kufanya hiyo kazi. Je, unajua mahali kuna wingi hata hutawezaje kufanya kazi vile inavyostahili? Umejua hivyo? Haleluya. Maana huyo anakuita, huyo anakuongelesha, unasikia story ya huyo, unasikia. Yaani ukisikia zote kwanza unasahau ulikuwa unafanya kazi na unaanza kufocus na wao. Lakini mahali kuna uchache, huna wa kukusumbua. You are there doing, doing, doing. Let them say you are holy, you are more than holy, but you know what you are doing. Hallelujah. Anasindaga hiyo kanisa na vile wako wachache, ni kama yeye peke yake anakuanga huko. Wacha waseme ni mimi peke yake, but hiyo ndio nitahesabiwa. Hallelujah. Hey, hiyo ndio ufalme wa mbingu unaangalia. And I must be there. I must be available there. Hallelujah. I must be available. I must be available. Hallelujah. See what is expected. Mimi nataka ujiulize haya maswali. Mimi nataka ubebe haya maswali. Hebu nisaidie safi. Mimi nataka ubebe haya maswali. Ati swali la kwanza eh? Ha? Nasema namna gani?
Why are you there?
Why are you there? La pili?
What are you supposed to do?
What are you supposed to do? La tatu? Thank you. Ha? Ya tatu? Ndio si.
What is expected?
Ni nini kinangoje ama kinatarajiwa? Hey. Pastor Jose, ni nini kinatarajiwa? Pastor Moses, nini kinatarajiwa? Hallelujah. I tell you, you must be more than Daniel today. Hey, saizi hitajiki ya Danieli, ya zaidi ya Danieli. It is more. Wakati huo kuligawanywa 120, for now not 120, even not 2020. It is a millions. Ni milioni. Hallelujah. Sasa niulize, what is expected? The higher you go, the more is expected. The higher you go, the more is expected. Hallelujah. So, hata ndege vile inatakiwa iende juu, the high speed, the high power, it is expected to keep that plane huko juu. Hallelujah. So, sitakujibu mambo mengi. Bado nachukua ujumbe huu wa Daniel. Jambo la pili, number 2. Namba la kwanza tumeona you must have a wisdom. Jambo lingine, ili kuangalia ufalme wa Mungu usipate hasara, lazima ukuwe mwaminifu. To be faithful. Biblia imemshuhudia pale Danieli alikuwa mwaminifu kwa kila kitu. Hallelujah. 1 Corinthians 4 verse 2 inasema, now it is required that those who have been given a trust must prove faithful. Hallelujah. Inahitajika wale ambao wameaminiwa wakuwe waaminifu. Hallelujah. Hebrews 3 verse 1 talks about the Jesus, how he was faithful. Hallelujah. Nasema naye alikuwa mwaminifu kama Faithful to God for what God was entrusted him for. Hallelujah. And you must be faithful. Jesus was faithful to Father. Hallelujah. So that he could do all the will of Father. Hallelujah. You must be faithful. Nisaidie kuambia mwenzako, you must be faithful.
You must be faithful.
Number 3, to know the rule of your maker, ama of your king. To know the rule of your king. Jua sheria za Mungu wako. Haleluya. Zijue tu. Na kujua hii sheria, hebu nisomee hiyo Daniel 6 verse 10. Naomba nisomee Daniel 6 verse 10. Kwa haraka. Muda wetu umeenda, nimechukua dakika nyingi sana na nafaa kuwa nimemaliza.
Danieli alipojua kuwa ile hati imetiwa sahihi, alirudi nyumbani kwake ghorofani, katika chumba chake kilichokuwa na madirisha yaliyofunguka kuelekea Yerusalemu. Huko Danieli, kama ilivyokuwa kawaida yake, alipiga magoti mara tatu kila siku, akamwomba na kumshukuru Mungu wake.
Amen. But when the Daniel learned that the law had been signed, he went home and knelt down as usual in his upstairs room. Hallelujah. In his upstairs room with its window open toward Jerusalem. Hallelujah. Danieli kwa nini aliona? Kuna vile wao watu waliangalia wakaona huyu mtu amekuwa mwaminifu. Huyu mtu anajua kile ambacho Mungu alimteua kwa ajili ya hiyo. Kwa hivyo ili tuweze kumshika na kumtafuta vizuri, tutamtafuta kulingana na sheria za Mungu wake. Haleluya. Na kwa sababu hiyo Danieli akajua hapa kwa sheria, haleluya, naweza kuwa siko perfect sana. Na kwa hivyo alijua, what I will do, I will go on my upstairs and kneel there down, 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 praying my God, giving him thanks, opening window so that God can see me, so that God can see my heart openly. Hallelujah. And I can see what is happening there so that I can tell my God more grace. Hallelujah. More hapa kwa sheria, saa zingine twaweza kukosa kutimisha sheria za Mungu vile inavyostahili, but let us create the room in upstairs where to kneel down, ili mstaki wetu Ibilisi anapofika, haleluya, anakuta tulipiga magoti na tukamsihi Bwana, because God will not go against his word. Hallelujah. God will not go against his word. Na shetani akija huenda mbele za Bwana na kusema, si Mungu ulisema yule asifanye hivi na hivi, alifanya. Haleluya. Na kwa hivyo Mungu anapoangalia yenyewe, kwa neno langu nilisema hivi na hivi na amefanya. Hili ndilo Yesu alijua shetani anataka amstaki nalo, maana alikuja kumwambia si ujiangushe, malaika watakushikilia. Haleluya. Akajua hapa ni kumjaribu Mungu, na akajua shetani atakimbia mbele za Mungu na mwambie, angalia Yesu uliyemtuma Kujaribu. Haleluya. So akajua it is to kneel down, to beg for mercy, to tell God to guide me, to help me in this role, because in this role we need the help of God. Hallelujah. That's why we don't have the time to relax. That's why we don't have the time to waste. Hatutaki kupata cha kustakiwa mbele za Bwana. Haleluya. Hey, si ni heri tuanguke kao kwa magoti kama Danieli alikuwa anaanguka mara tatu kwa siku. Haleluya. Hata wewe asubuhi, mchana na usiku. Haleluya. Asubuhi, mchana na usiku. God is waiting for you. God need you. Haleluya. Mungu anakuhitaji. Mungu anakuhitaji. Mungu anakuhitaji. Haleluya. You need that God to guide you. Haleluya. Unahitaji mfalme akusaidie, maana mahali hapa wanaokuangalia wote wanakutakia mabaya. Haleluya. Let me tell you, tusimame juu kwa miguu yetu. Let me tell you, let me tell you, watu wengi wanaokuangalia hawakuangalii ili ushinde. They are not looking you that you can make victory. They are looking you to fall. Hallelujah. Wanakuangalia waone ukianguka, lakini hawakuangalii waone ukienda juu. Haleluya. Watu wengi wanaokuangalia leo hawakuangalii waone ukiendelea na kanisa na waone ukiendelea kumtukuzisha Mungu. Wanaangalia waone ukianguka kanisa. Wanaangalia. That's why people see many negativity than positivity. Haleluya. Eh? Na ni kujua watu wananitazamia kwa sababu wananitakia mema, wananitazamia ili waone kasoro ambayo nitafanya, wakuwe na mastaka. Haleluya! Si wapendwa, tujue hili, tujikabidhi mbele za Bwana, tumwambie Bwana, help me to be accountability man in the name of Jesus. Help me to be an accountability woman in the name of Jesus. Niaminike Bwana, I don't want to bring loss in your kingdom. Sitaki kuleta hasara katika ufalme. Tunisaidie ewe uliyesaidia Danieli katika wakati wake hadi akahakikisha katika ufalme ameleta faida. Bwana, ni wewe twatazamia wanao, ni wewe macho yetu yako kwako, macho yangu iko kwako Bwana. Sitaleta hasara katika ufalme. Nipe hekima Bwana, nisaidie kuwa mwaminifu, nisaidie kutengeneza mahala pangu pa juu pa maombi Baba, nisaidie kulijua neno lako ambalo ndiyo sheria. My Father, guide me according to your will in the mighty name of Jesus, for you are faithful and you are wonderful God. In the name of Jesus, help us, God, so that we can work and we can do your work without fear. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, let there be more grace. Let there be more grace. Let there be more grace. Increase grace, God. Increase favor. Increase. Oh, in the name of Jesus, we depend on you, God, as we work on you. In the name of Jesus, we pray and we believe. Amen, amen, amen.